Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. USGN ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya poa sana katika ligi kuu ya nchini Niger, lakini kwa upande mwingine katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco, basi waliweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 5-3 wakiwa ugenini. Timu nzuri ambayo ukiangalia imeweza kupata magoli matatu katika uwanja wa RS Berkane nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ndio maana wanawafuata mapema. Ifahamike Simba siku ya leo wanaondoka katika ardhi ya Tanzania, na kwa upande mwingine wanaondoka na wachezaji 27. Tutakwenda kukutajia orodha hiyo ya wachezaji ambao wameweza kuondoka na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya Simba kumaliza mchezo huu ambao utachezwa tarehe 20, watalazimika kusafiri kuelekea nchini Morocco, kwa sababu kwa upande mwingine watakwenda kucheza mchezo wa tatu wa hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo Simba wataunganisha safari zao zote, hawatorejea katika ardhi ya Tanzania mpaka pale watakapomaliza michezo hii miwili dhidi ya USGN utakaochezeka tarehe 20 na tarehe 27 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Sasa tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wanaondoka na kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika nchi ya Niger, bila kusahau kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kuipigania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia Simba wataondoka na magolikipa watatu. Magolikipa hao ni kama ifuatavyo. Golikipa namba 1 ni Aishi Manula, golikipa namba 2 ni Beno Kakolanya, golikipa namba 3 ni Ali Salimu, ambapo hao wote watasafiri na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kusahau Simba wataondoka na mabeki 12. Mabeki hao ni kama ifuatavyo. Wataondoka na Shomari Salum Kapombe, wataondoka na Israeli Patrick Mwenda, wataondoka na Gadiel Kamagi Michael Mbaga, wataondoka na Mohamed Hussein Shabalala, wataondoka na Kennedy Juma, wataondoka na Erasto Edward Nyoni, wataondoka na Pascal Seji Wawa, wataondoka na Henoki Inonga Baka, wataondoka na Joash Achieng Onyango. Hao ndio mabeki 12 ambao wataambatana na msafara wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Simba wataondoka na viungo wafuatao. Viungo watakaoondoka na Simba ni viungo watano. Simba wataondoka na Tadeo Lwanga ambaye tayari amepona, wataondoka na Jonas Gerard Mkude, wataondoka na Sadio Kanouté, wataondoka na Mzamiru Yasin Seleba, wataondoka na Larry Kamuchacha Bwale. Lakini kwa upande mwingine Simba wataondoka na mawinga watano. Mawinga hao ni kama wafuatavyo. Simba wataondoka na Yusufu Mhilu, Simba wataondoka na Jimson Mwanuke, wataondoka na Peter Banda, wataondoka na Pape Ousmane Sakho, wataondoka na Super Bernard Morrison. Hao ndio mawinga watano ambao wataondoka na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Simba wataondoka na washambuliaji wawili, wataondoka na Meddie Kagere, wataondoka na John Raphael Bocco. Hao ndio washambuliaji wawili wa klabu ya soka ya Simba ambao wanahitimisha orodha ya wachezaji 27 ambao wataondoka na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini wachezaji ambao wameachwa katika jiji la Dar es Salaam, mchezaji wa kwanza ni Hassan Dilunga Saleh, ambapo kwa upande mwingine Hassan Dilunga Saleh aliweza kupata majeraha, atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki tatu. Simba wataondoka na Chris Kope Mutshimba Muga, watamwacha Chris Kope Mutshimba Mugalu Luda ambaye alivunjika mkono. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye ataachwa da ni Dennis Kibu. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Clatous Chota Chama ataambatana na msafara wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kama unavyojua Chama haruhusiwi kucheza, hii ni kutokana na tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama ataondoka na msafara wa klabu ya soka ya Simba, lakini hataruhusiwa kucheza mchezo wote. Lakini kuwepo katika kikosi cha Simba huenda akaongeza spirit kwa wachezaji na kujituma. Ukiangalia Chama mazingira ya Morocco anayajua kwa sababu tayari alishakaa, kwa hiyo huenda akapa mbinu wachezaji Wa klabu ya soka Simba. Bwana, tumeweza kuletea orodha ya wachezaji wanaoachwa na orodha ya wachezaji 27 ambao wanaondoka. Kama ni mdau wa soka na unaamini Simba atakwenda kupata matokeo katika hizo mechi mbili, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment, kaitakie Simba neno la heri lolote lile. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.